Haya, leo mwaka mpya wa masomo ndio umeanza na watoto wana furaha sana, wana hamu ya kuonana tena na rafiki zao na walimu wao. Wameshabeba mikoba yao na kuvaa sare zao za shule, na sasa wako njiani kwenda huko shuleni. Ila wakati watoto wengine wanaelekea huko shuleni, kuna msichana mmoja amebakia nyumbani maskini. Amekaa chini ya mti mkubwa, ana huzuni, ngozi yake inawasha na anajisikia mpweke mno.
Binti, mbona uko hapo? Kwa nini hujaenda shule?
Ninaogopa kwenda shule kwa sababu niko tofauti.
Usiseme hivyo. Wewe ni wa aina ya pekee kama watoto wote walivyo ulimwengu mzima.
Hii, asante. Mawe mazuri.
Umeyapenda eh? Haya, chagua jiwe na nitakusimulia hadithi.
Nimelipenda hili.
Ah, sawa sawa. Sasa hapo zamani za kale, katika kijiji kidogo karibu na ziwa, kulikuwa na msichana aliyeishi kwenye nyumba ndogo yenye rangi ya manjano. Ngozi ya huyu msichana iling'aa kama mwezi na macho yake yalimeremeta kama nyota. Mama yake alimwambia, huruhusiwi kutoka nje ya nyumba wakati wote, sawa? Unajua kwa nini? Kwa sababu wakati wa mchana jua liliunguza ngozi yake, lakini sasa hata wakati wa usiku kulikuwa na giza sana, hivyo ulikuwa pia wakati wa hatari mno kwa yeye kutoka nje. Muda pekee ambao huyo msichana alikuwa anaweza kutoka nje ni baada tu ya jua kuzama, ambapo mwezi ulikuwa unang'aa. Siku hiyo msichana alipotoka nje muda huo, kama kawaida yake, kulikuwa na hali ya joto fulani hivi, na akaishia usingizini. Akiwa ndotoni, yule msichana alijikuta yuko sehemu fulani nzuri sana. Alikuwa amezungukwa na miti mikubwa iliyomkinga na jua. Aliyapenda sana yale mazingira. Aliendelea kutembea na kuzunguka, na mbele kidogo akakutana na ukuta wa mianzi. Ghafla akasikia kitu kinamgusa begani.
Oh, pole, sikupanga kukushtua. Wewe ni nani rafiki yangu?
Watu huniita Mwezi kwa sababu ya ngozi yangu.
Oh, Mwezi, nimefurahi kukutana na wewe. Kilichonileta huku kutafuta mwanzi mzuri. Ah, kuna watu wananiwinda mwenzio, wanataka haya meno yangu. Ila sasa nikiwa na mwanzi mzuri uliokomaa naweza kuwakimbiza mbio. Unajua kwa nini? Unanifanya nijisikie mwenye nguvu. Haya, na wewe chukua kipande hiki cha mwanzi.
Cha kwangu?
Ndiyo chako, inawezekana unakihitaji.
Asante.
Haya, kwa heri.
Haya, kwa heri rafiki yangu.
Mwezi akaendelea na safari. Ghafla akafika kwenye ziwa kubwa na akasikia sauti inamwimbia na kucheka.
Hi, nani huyo anaimba?
Mwezi alipepesa macho huku na kule, akakiona kiumbe fulani chenye rangi ya waridi kinacheza ndani ya maji. Kumbe alikuwa ni korongo.
Mambo, jina langu ni Flo. Mimi ndio malkia wa ziwa hili. Naye mwenzangu unaitwa nani?
Mimi naitwa Mwezi.
Unaitwa Mwezi? Ala, nimegundua. Ni kwa sababu ngozi yako inang'aa kama mwezi, au sio? Sikiliza eh? Inakupasa ujivunie jinsi ulivyo. Ngoja nikufundisha kitu cha kufanya.
Unajua nini? Mwanzoni Mwezi alijisikia aibu. Alikuwa anajihisi kama hajui kucheza na kuwa yeye si mrembo. Alihofia asingekuwa hodari kama Flo. Lakini Flo alimpa moyo na maneno yake yakamfanya Mwezi ajiamini. Hivyo akaanza na yeye kucheza.
Na akagundua kuwa anaweza kucheza kama watoto wengine kule kijijini kwake. Akawa na furaha sana. Ila ikafika muda sasa wa kuagana.
Chukua ubele huu, alafu ukumbuke kujivunia jinsi ulivyo, sawa?
Asante sana Flo, sitosahau.
Na Mwezi akaendelea na safari yake. Punde akafika kwenye eneo lenye maua mazuri mekundu. Ghafla akaona kitu kinaning'inia kichakani. Hivi kilikuwa ni nini hicho?
Hii kifukofuko.
Mbele ya macho yake Mwezi akaona kile kifukofuko kinabadilika na kuwa kipepeo kizuri.
Hey, natamani ningeweza kuruka angani kama kipepeo na kujisikia huru.
Unanishangaa eh? Jina langu ni Kipepeo Buu. Hivi unafahamu kuwa unang'aa kama mwezi?
Kweli?
Macho yako yanameremeta kama nyota. Wewe ni mrembo.
Mwezi hakuamini alichokisikia. Maneno yale yalimfanya asikie furaha sana.
Chukua ua hili, linaashiria urembo wako. Unaweza ukapaka rangi yake mdomoni kwako, lakini nakwambia kwa uhakika kabisa, hulihitaji ua hili kwa sababu wewe tayari ni mrembo hivyo hivyo ulivyo.
Mwezi hakuamini kilichokuwa kinatokea. Yale maneno yote mazuri aliyoambiwa na zawadi alizopewa zilimfanya ajisikie mwenye furaha sana. Yaani kama vile anaweza kucheza siku nzima kama Flo na kurukaruka angani kama alivyoruka Buu. Kusema kweli, hakuwa amewahi kujisikia hivyo maishani. Ile fimbo aliyopata kutoka kwa Eli ilimfanya ajisikie imara sana. Ule ubele wa waridi aliopewa na Flo ulimfanya ajisikie fahari, na lile ua alilopewa na Buu lilimfanya ajisikie mrembo. Yaani alifurahi hadi kujihisi kama vile anaelea juu ya dunia.
He, wanyama wote wameenda wapi? Kuna mtu huko?
Mwezi, hujambo?
Alikuwa anaitwa Simba Le, mfalme wa msitu. Mwezi alipomwona alitaka kukimbia kama ilivyokuwa kawaida yake zamani, lakini cha kushangaza mara hii alijikuta haogopi.
Uniogopi?
Hapana, siogopi.
Mwezi alimwonyesha Simba Le fimbo aliyoipata kutoka kwa Eli na kumweleza jinsi watu wanavyowawinda tembo kwa ajili ya meno yao, na akasimulia jinsi walivyokutana na korongo na akamwonyesha jinsi ya kucheza. Mwishoni akamwonyesha Simba Le lile ua alilopata kutoka kwa Buu. Tusiogopane, bali tunapaswa kuona mazuri tulionayo. Haya sasa, chukua kofia yangu itakukinga na jua.
Jamani.
Na mimi nakupa miwani yangu ya jua itakusaidia kukinga macho yako.
Asante. Halafu ninacho kitambaa cha kukinga mikono yangu.
Haya hapa mafuta ya ngozi ya kukukinga na jua.
Nashukuru sana.
Nafikiri sasa umepata kinga ya kutosha.
Jioni ile mwalimu mkuu wa shule iliyokuwa karibu alisikia sasa kuhusu hadithi ya yule mzee na akaenda nyumbani kwa yule msichana na kumwalika kuhudhuria shuleni. Mwalimu mkuu aliwatuliza wasiwasi wazazi wake na kuwahakikishia kuwa binti yao atakuwa kwenye mikono salama kabisa. Aliposikia hivyo, yule msichana alifurahi sana, kama binti Mwezi alivyosimuliwa kwenye hadithi alivyofurahi. Asubuhi iliyofuatia, watoto wote walivaa sare zao za shule na kuelekea shuleni, na yule msichana alijiunga nao. Alitembea katikati ya rafiki zake wapya, tayari kuanza maisha mapya.
Na mzee akaona jinsi gani sasa yule msichana mdogo alikuwa mwenye furaha tele na si mpweke tena. Na huu ndio mwisho wa hadithi yetu nzuri ya Mtoto Mwezi.